Unaondoka vipi na kundi kubwa lile la watu mpaka unafika Dodoma? Ukimwambia mtu ambaye hajui kuhusu brandi haya maneno hawezi kukuelewa.
Sure.
Lakini mtu ambaye anajua brand na thamani yake na faida zake atanielewa kwa nini. Mimi I'm pretty sure Diamond Platnumz alikuwa na uwezo kabisa wa kusafiri ile siku ya kwanza kabisa ya tukio, akapanda SGR akaondoka na wasanii wengine kwenda Dodoma, au akapanda basi kabisa yale ya chama akaenda Dodoma.
Au akapanda basi kabisa,
Alipofika Diamond, na sio tu Diamond, wasanii wengi wanaweza hiyo. Inaweza sio kwenye level ya private jet kama ambavyo Diamond anazitumia, lakini kukawa na magari yako special na crew yako special, mnatoka as wasanii mnaenda kwenye show ama kwenye mkutano ambapo wewe unaenda pale kuperform kama msanii,
Sio mwanachama.
Sio mwanachama. Diamond anatoka Dar es Salaam kubwa. Mimi unajua nilikuwa nafuatilia toka siku ya kwanza. Kawa naangalia kwenye viti, mbona Simba hayupo? Ma MC pale kwenye nani wanataja wanasema Diamond tunaye, Harmonize tunaye, Ali Kiba tunaye, Chibu hakuonekana.
Lakini haonekani
Na nadhani tayari alishachukua ratiba mapema kwamba bwana wewe utaperform siku fulani.
fulani, Akaona haina haja kuwahi.
Haina haja ya kuwahi. Kwa nini wahi? Wanachama wa kamati kuu sijui yao ndo walienda pale kwa ajili ya kufanya uchaguzi kama ambavyo tumeona mambo ya vyama na nini. Wale ndo 100% walikuwa wanahusika kwenye hayo maeneo. Labda pengine kama kulikuwa na watu wana ratiba ya kuanza kufanya show kama ambavyo wengine walitangulia, walipaswa kuwepo pale. So Diamond yeye kwa kuzingatia brand yake akasema mimi siwezi kwenda siku ya kwanza kwa sababu ratiba yangu hainiambii kufanya show siku ya kwanza ya tukio. Ratiba yangu mimi ni siku ya pili yake. Msanii ambaye anajitambua, msanii mkubwa, anajua thamani ya brand, anajua thamani ya kujitengeneza, anashuka kwenye Rolls Royce. Sawa mkubwa?
Yupo airport sasa hapo.
Yupo airport. Shuka kwenye Rolls Royce, kuna msafara pale wa magari mengine, Cadillac Escalade zile mbili. Umeelewa sijui? Ana Bentley amenunua juzi milioni 900 mkubwa. Japokuwa hajalipigia kelele lakini of course tunajua, tunajua.
Ndio yake inajulikana.
Hakulipigia kelele hata kuliposti posti kwamba oh, new collection na nini, tunaiona ona kwenye mitandao. Umeelewa? Gari ya milioni 900, Diamond anashuka pale, anapanda kwenye ngazi za private jet kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma.
Dodoma.
Anafika Dodoma, anajiandaa kwa show, anafanya show. Ile maana yake nini kwenye brand? Kwa nini nasema amefanikiwa? Sijaona bei za wasanii waliolipwa pale. Lakini kwa vile namna ambavyo Diamond amejiposition, hawezi kuwa analipwa sawa na wasanii wengine.
Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Tufahamu ya kwamba ni tarehe 21 Januari 2025, kwa maana kwamba siku 21 pekee zimeshatimu tangu tuweze kuanza mwaka 2025. Moja kati ya mwaka ambao umegubikwa na matukio mengi, na moja ya matukio ambayo imekuwa gumzo kunako mwezi huu ni pamoja na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba CCM, mkutano ambao uliweza kufanyika mjini Dodoma, moja kati ya mikutano ambao umehusisha mastaa wengi kuliko mikutano yote ambayo imewahi kutokea. Kulikuwa kuna wachekeshaji, kulikuwa kuna waigizaji, kulikuwa kuna wasanii wa muziki, kwa ujumla wote walikuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nyundo TV nikasema wacha nimtafute ndugu yangu hapa, moja kati ya madereva ama waongozaji wa kipindi cha Flavor kinachopatikana kunako, nimetaja sahihi eh? Kinachopatikana kunako Bongo FM, anaitwa Haja the Credible. Nazungumza naye tuambie vile ambavyo ameutathmini mkutano mzima. Mzee wangu, kwanza nikwambie ama nikuulize, ukimwona kijana anakuambia yeye ni mwanachama wa CCM, huo unamchukuliaje?
Ni mshindi kwenye eneo lake kwa sababu unajua issue za mtu kuwa na chama, kuwa na dini au sio? Ni matakwa ya mtu mwenyewe husika. Kwa hiyo hakuna namna yoyote unaweza ukamdefine mtu kwa sababu yupo kwenye chama fulani, yupo kwenye dini fulani. Kimsingi ni issue ya kikatiba na ni sheria, mtu avunji sheria, it's okay. So mtu ambaye yupo kwenye Chama cha Mapinduzi, it's okay kwa mahitaji yake, anaona ni chama sahihi kitamletea maendeleo, ni sawa. Yuko Chadema, yuko NCCR or wherever. Kwa hiyo mimi binafsi naona poa kabisa unyama kama kuna vitu vinamridhisha kutoka kwenye Kwenye hivyo vyama husika.
Sawa, lengo la kutafuta ni kuhusiana na mkutano ule, moja kati ya mkutano ambayo imehusisha watu wengi, mastaa wengi, wasanii wengi, kwa maana kwamba waigizaji, wachekeshaji, wanamuziki. Miongoni mwa matukio ambayo yamenifanya nikutafute Haja the Credible unichambulie jinsi ambavyo show ilivyofanyika kwa wasanii wale. Yupi ambaye alikukosha zaidi? Kugombanisha.
Ah, sana. Unataka balaa tena lianze. Anyway, kimsingi mimi nimechagua kusema ukweli na imezua taharuki kidogo. Kuna watu wanahisi kwamba pengine nimetumiwa mimi au natumiwa kuzungumza haya nazungumza, lakini kwa watu ambao wana IQ kubwa wakitafakari watakuwa wananielewa mimi namaanisha nini. Mimi nilikuwa nautazama mkutano wa chama kwenye engo ya burudani, kwa sababu ni eneo ambalo mimi nalifanyia kazi, si ndio? Kuna wasanii pale walifika kwenye eneo husika, sio tu waimba music, lakini hata waigizaji. Tumeona timu mbalimbali za waigizaji walienda kule, almost wengi kiukweli. Na tuanze kuipongeza kiukweli, tupongeze uongozi wa Chama cha Mapinduzi, wamefanya kitu kizuri sana, kwa sababu mziki ni moja kati ya vitu ambavyo vinatumika 100% kukusanya watu, kuwaweka watu karibu, kuwasilisha ujumbe, sio, umeelewa? So walichokifanya ni kukumbuka zile fadhila za hawa wasanii, kutoa burudani kwa wananchi wao. Lakini sio tu kwenye issue ya music. Unakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais aliondoka na waigizaji kadhaa kwenda Korea kwa ajili ya kujifunza masuala ya uigizaji. So ni serikali, chama ambacho kimsingi kinazingatia sana masuala haya ya maslahi pia kwenye kiwanda cha sanaa. Kwa hiyo hongera nyingi sana kwao. Sasa basi, siku ya mkutano mkuu wa CCM Dodoma, ilivyotoka list ile ya wasanii, kimsingi mimi nilifurahi sana, na moja ya vitu ambavyo nilikuwa nikiviangalia ni kwa namna gani msanii mmoja mmoja anaweza akaenda kuwasilisha kazi yake ya sanaa kwenye huo mkutano Dodoma. Umeniuliza swali ni msanii gani mimi amenikosha siku ya tukio la mkutano mkuu.
Ndio.
Wakati nipo kwenye show yangu nilisema pia mimi nimefurahishwa sana na Diamond Platnumz kwenye namna ambavyo amecheza na jukwaa, lakini hata before, kabla hajafika kwenye jukwaa, safari yake, mpangilio wa matukio yake kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda Dodoma. Msanii brother, usanii una vitu vingi. Kuna tofauti kati ya msanii na mwanamuziki. Ukijiita wewe ni msanii, manake ni package ya mambo mbalimbali, sio tu kuimba. Msanii inapaswa atuimbie ama atuchoree ama atuchezee. Msanii huyo huyo anapaswa kutuonyesha lifestyle yake. Msanii huyo huyo anapaswa kuendana na vitu vingi ambavyo vinatokea kwa wakati huo. Ni package ambayo imebeba vitu vingi. Sasa kwa nini nasema Diamond ameshinda siku ya tukio? Ukitazama kaka, listi ya wasanii wote ambao wametoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, hawajaenda kama wasanii. Wasanii wote ambao wengi wametoka Dar es Salaam kwenda Dodoma hawakwenda kama
wasanii,
walienda kama wanachama ama wanakamati kuu ya CCM.
Na hapo ndo tatizo linapoanzia sasa.
Which is not. Hapo ndipo ambapo tatizo linapoanzia. Sio mbaya msanii kuwa na chama ama wewe kuwa mwana CCM, lakini una kofia hizi sasa hapo mbili. Una kofia ya wanachama, vile vile wewe ni msanii wa music wa Bongo Flava. Kuna kamera, kuna watu wanakutazama na kila kitu. Watu walikuwa wanatumia mihemko zaidi kuonyesha furaha yao. Ndio wanasema furaha ikizidi saa nyingine unakuta unaharibu. Na ndicho ambacho nilikiona kwa Harmonize, nilikiona kwa Rayvanny, walikuwa wana vibe kupitiliza kiasi kwamba Alikiba amejitahidi ku maintain kiukweli status yake hata ukimfuatilia kwenye matukio yake. Namtaja Rayvanny na Harmonize kwa sababu ndo wasanii ambao walionekana moja kwa moja kuwa na furaha kupitiliza kiasi kwamba kusahau kwamba kuisahau nafasi yao ya usanii. Kitu ambacho kimetokea siku ile ni watu ambao hawakuthamini brandi zao, which is ukimtaja Harmonize pamoja na Rayvanny wanaingia kwenye top 5 ya wasanii wakubwa nchini Tanzania, ambao wao tulikuwa tunawatazama sisi kama vioo.
Sio tu sisi, hata wasanii wengine wadogo ambao wanakuja wanawatazama hao kama vioo kwenye kazi yao ya sanaa. Unaenda Dodoma unatumia usafiri wa public,
Wewe ni msanii,
sio mbaya kwa sababu SGR iko pale, treni ya umeme iko pale, serikali imetoa, watu wanasafiri. Lakini hao unajitengenezea sasa mazingira, hata kama tuna usafiri wa public. Okay, mimi naitwa Haja, mimi naitwa Harmonize, Yes, mimi naitwa Diamond, mimi naitwa Nyundo TV.
unalinda vipi brand yako?
Unaondoka vipi na kundi kubwa lile la watu mpaka unafika Dodoma? Ukimwambia mtu ambaye hajui kuhusu brandi haya maneno hawezi kukuelewa.
Sure.
Lakini mtu ambaye anajua brand na thamani yake na faida zake atanielewa kwa nini. Mimi I'm pretty sure Diamond Platnumz alikuwa na uwezo kabisa wa kusafiri ile siku ya kwanza kabisa ya tukio, akapanda SGR akaondoka na wasanii wengine kwenda Dodoma, au akapanda basi kabisa yale ya chama akaenda Dodoma.
Au akapanda basi kabisa,
Alipofika Diamond, na sio tu Diamond, wasanii wengi wanaweza hiyo. Inaweza sio kwenye level ya private jet kama ambavyo Diamond anazitumia, lakini kukawa na magari yako special na crew yako special, mnatoka as wasanii mnaenda kwenye show ama kwenye mkutano ambapo wewe unaenda pale kuperform kama msanii,
sio mwanachama,
sio mwanachama. Diamond anatoka Dar es Salaam kubwa. Mimi unajua nilikuwa nafuatilia toka siku ya kwanza. Kawa naangalia kwenye viti, mbona Simba hayupo? MC pale kwenye nani wanataja, wanasema Diamond tunaye, Harmonize tunaye, Alikiba tunaye, Chibu hakuonekana.
lakini haonekani
Na nadhani tayari alishachukua ratiba mapema kwamba bwana wewe utaperform siku fulani.
fulani, akaona haina haja kuwahi.
Haina haja ya kuwahi. Kwa nini wahi? Wanachama wa kamati kuu sijui yao ndo walienda pale kwa ajili ya kufanya uchaguzi kama ambavyo tumeona mambo ya vyama na nini. Wale ndo 100% walikuwa wanahusika kwenye hayo maeneo. Labda pengine kama kulikuwa na watu wana ratiba ya kuanza kufanya show kama ambavyo wengine walitangulia, walipaswa kuwepo pale. So Diamond yeye kwa kuzingatia brand yake akasema mimi siwezi kwenda siku ya kwanza kwa sababu ratiba yangu hainiambii kufanya show siku ya kwanza ya tukio. Ratiba yangu mimi ni siku ya pili yake. Msanii ambaye anajitambua, msanii mkubwa, anajua thamani ya brand, anajua thamani ya kujitengeneza, anashuka kwenye Rolls Royce. Sawa mkubwa?
Ipo airport sasa hapo.
Yupo airport. Shuka kwenye Rolls Royce, kuna msafara pale wa magari mengine, Cadillac Escalade zile mbili. Umeelewa sijui? Ana Bentley amenunua juzi milioni 900 mkubwa. Japokuwa hajalipigia kelele, lakini of course tunajua, tunajua akulipigia kelele hata kuliposti posti kwamba oh, new collection na nini, tunaiona ona kwenye mitandao.
Ndio yake inajulikana.
Umeelewa? Gari ya milioni 900, Diamond anashuka pale, anapanda kwenye ngazi za private jet kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma.
Dodoma.
Anafika Dodoma, anajiandaa kwa show, anafanya show. Ile maana yake nini kwenye brand? Kwa nini nasema amefanikiwa? Sijaona bei za wasanii waliolipwa pale, lakini kwa vile namna ambavyo Diamond amejiposition, hawezi kuwa analipwa sawa na wasanii wengine.
Na maana vile kusafiri na ndege, magari ya thamani, maana yake anaweza kanalipwa zaidi ya Alikiba na Rayvanny, Harmonize.
Ni logic ya kawaida brother, ni logic ya kawaida. Wewe ukiitwa kwenye kikao, unayekuja na baiskeli au na bodaboda ya shilingi 2000 5000 ni tofauti na mtu ambaye atakuja na Toyota Crown ama atakuja na V8. Hamwezi kuwa kwenye same page bro. Hata kama kuna mtu anakuja kufunga dili na wewe, anakuona wewe bwana, mtu mwenyewe yule pale Nyundo TV ameshuka pale na bodaboda, anakomba jasho namna hii. Maanake wewe ni unakadiriwa tu, wewe ni mtu wa shilingi 200,000.
Wa cheap wewe.
Yule atakayeshuka na V8 ataangalia kutokana na thamani ya vitu vyake, na ndicho ambacho Diamond anafanya na anashinda. Diamond sio kwamba inawezekana asiwe na kiasi hiko cha pesa kama ambacho sisi tunafikiria, sio, umeelewa? Lakini anachukua amenunua magari yale ya kifahari. Hivi unaweza wewe jiulize tu, ana Cadillac Escalade mbili, Rolls Royce moja, Bentley na magari mengine ma BMW yako pale. Msanii huyu anazunguka hapa Dar es Salaam, na sio kwamba kila siku anaingia barabarani.
Mmoja.
Hizo gari ni za kazi gani?
Gari zinawekwa ili kukuza thamani ya msanii. Mimi natoka Dar es Salaam na private jet jamani. Bana, hello CCM hapa eh? Ah, sawa, show lini? Siku fulani. Okay fine. Mimi na crew ya watu sita natoka Dar es Salaam na private jet iende irudi. Manake ni kwamba tayari hapa tumetofautiana. Wewe unapanda SGR, ni tofauti bei ya SGR pamoja na bei ya kukodi jet. Sijui umeelewa? So kuseti standard ndio kitu ambacho Diamond ameweza kwenye maisha yake, kwenye maisha ya usanii, na ndio maana kila siku tunamuona ni msanii ambaye analipwa pesa nyingi zaidi nchini Tanzania. Hiyo huwezi kubisha. Yaani hiyo huwezi kubisha kwa sababu ya lifestyle yake ambayo anaonyesha, na sio yeye peke yake. Watazama wasanii kama wakina Davido, Wizkid, Burna Boy, hawa ni wasanii wakubwa ambao tunawazungumzia wako pale West Nigeria, sawa? Na ndio wasanii ambao sisi tunawatazama kama kioo, na ndio maisha ambayo anaishi. Davido juzi kanunua gari hapa ya umeme, billions of money, kaileta uani kwake, anaulizwa, anakwambia mimi hata ni gari ya umeme ya kuchaji. Anakwambia mimi huku Nigeria hata sijui hiyo gari naichaji sehemu gani, lakini ipo pale. Kwa nini ipo? Inamuongezea thamani. Kwa hiyo makampuni, waandaji wa show wanapokutafuta wewe, manake standard yako ya malipo haiwezi kuwa sawa na malipo ya watu wengine. Kwa sasa wewe mmepanda kwenye SGR, wasanii wengi humo kibao, naona na clip msanii mkubwa unafika Dodoma usiku unachukua chukua video tu za wasanii wengine wamekaa sijui ni sehemu gani pale, unamwita huyu, unamwita huyu, unamwita huyu.
Hata mbona kayafanya Baba Levo hayo? Unazungumzia Baba Levo, unazungumzia wasanii wengine ambao kina Rayvanny na Harmonize.
Baba Levo anafahamika kaka. Mimi nimesema kuna mtu anaitwa Rayvanny na Harmonize. Ndio watu ambao binafsi mimi nawatazama kama vioo na wamekosea kwenye lile. Kama unakumbuka, kama unafuatilia, ukiangalia Insta story ya Harmonize, sawa ni maisha yako, lakini tayari wewe ni msanii, kuna watu wanakutazama.
Msanii mkubwa.
Harmonize wamefika Dodoma, yuko na Rayvanny, I don't know ni club ama ni nini, lakini unakuta wamejichanganya na watu wengine mbalimbali pale, wapo tu. Harmonize anamrekodi sijui Angela nani, ukutana na ile video, umeelewa? Baadaye unaonekana kabisa Harmonize, wewe ambaye unasema mimi ni namba moja nchini Tanzania. Unajua Konde Boy, na hiyo sio mbaya. Konde Boy kwenye ngoma zake nyingi unamsikia "Call me Tanzania number one."
Yeah, sure.
Maanake ni kwamba wewe unatuaminisha sisi wewe ni mkubwa kuliko Diamond.
Diamond.
Sasa wewe mkubwa kuliko Diamond, inakuwaje tunaona kabisa of course kwenye video unaomba picha kwa msanii kama Alikiba ambaye ni mpinzani wa Diamond, ambaye sisi pia tunaamini, tunajua kwamba naye ana nguvu, inawezekana kushinda wewe. Maanake tayari hapo value yako unaishusha direct. Fuatilia ile video ambayo inamuonyesha Harmonize pamoja na Alikiba. Na hii sio mara ya kwanza. Harmonize ana huo udhaifu. Unakumbuka kwenye iftari ya Mheshimiwa Rais aliandaa Ikulu, ile video na trend, Harmonize amemfuata Diamond nyuma akamshika shingoni. Ile kaka, ukiangalia Diamond kwa mimi sawa, wewe umekuja, mimi nakuangalia wewe mdogo wangu, siwezi kufukuza. Lakini unamwona kabisa Harmonize anaonyesha sura ya ushabiki kwa Diamond. Kwa mtu ambaye wewe ndo competitor wako unafeli. Same kwa Alikiba. Hii sio video ya kwanza. Kuna video ya kwanza ya mwaka jana, Harmonize anamrukia nyuma Alikiba, alafu Alikiba anamgeukia anamshangaa nani. Na baada ya pale ilikuwa tu kawaida, sio kwamba na yeye alikuwa excited, oh Harmonize, unajua zile kuna ule ushikaji yani, umeelewa sijui. Kwa hiyo kabla msanii hujafanya kitu lazima upime, uangalie baada ya kufanya hiki matokeo yake ni nini. So zile video kila mmoja anajua Harmonize ndo alikuwa na force kwenda kwa Alikiba. Maanake unaua competition ya wewe pamoja na mpinzani wako Diamond, ambapo watu tayari washakupa kibali, sawa mwanangu, najua tuondoke sisi na wewe, tunaondoka na wewe, Konde Gang na watu wengine tunaondoka na wewe tu, wewe namba moja yetu.
Wewe ni namba moja wetu.
Leo hii namba moja unatubu kwa hawa wenzako, sisi tutakuelewaje? Miaka kadhaa nyuma, I don't know, sikumbuki lini, Harmonize wakati ametoka WCB aliwahi kumposti Diamond kumwish birthday yake, kama unakumbuka. Yes. Itafute hiyo. Alivyo posti Diamond hakujibu, alishare kabisa kwenye Instagram.
Happy birthday Diamond my brother. Licha aliandika mambo mengi sana, licha kwamba tumepitia changamoto na nini, lakini nakukubali. Mwijaku akaja. Mwijaku akaja aliongea kwenye mitandao akasema ulichofanya Harmonize umetudhalilisha sisi hapa mashabiki zako ambao kila siku sisi tuko mbele, tuko nyuma kukupigia kelele, wewe ndo mkubwa kuliko huyu.
Mashabiki zako kupigia kelele kwamba you are the best. Huyo
Then unatusurprise, unamposti kumappreciate huyo mpinzani. Hakuna ushindani wa namna hiyo. Kwa hiyo Mwijaku alikuwa yuko sahihi na ni makosa yale yale ambayo jamaa anaendelea nayo, anayarudia. Sijui umeelewa. So ninachokiona mimi kwa Harmonize ni pengine labda management iko weak. Kitu ambacho Wasafi huwezi kukikuta hicho. Wako very strict. Diamond, Sallam SK, Babu Tale, Said Fella ni watu ambao wako very smart, wanajua biashara ya muziki, wanajua msanii kumtengeneza mpaka leo yuko pale na ndio msanii namba 1 nchini Tanzania na East Africa. Sio, umeelewa? Usipokuwa na management unafanya maamuzi ya wewe mwenyewe. Ukitaka kupost kitu unapost kwa muda ambao unajisikia, which is not true. Harmonize muda wote akijisikia sometimes anaandika tu mikeka yake kwenye Insta story pale. Maelezo mengi, vitu vingi.
Yaani kama hana mshauri hivi.
Kama hana mshauri, which is mataifa mengine mfano Marekani, msanii mpaka page yako vitu vya kuposti unakuwa directed na mtu kwamba hiki share, hiki acha. Sasa ukiongea hivi watu wanakuambia wewe bwana unatumika, wewe umetumwa, lakini vitu vinaonekana vina uhalisia.
Haja kabla tujaje kwenye masuala mazima ya kutumika. Kwenye hili kuna haja sasa kusema hakuna tena ushindani kati ya Diamond na msanii yote Bongo.
Bro, Diamond hana mtu ambaye anashindana naye Tanzania. Trust me. Yaani mimi naongea pa mbele ya kamera hii. Leo hii tarehe ngapi? 20 Januari, sio 21 eh? Diamond Tanzania hana mpinzani. Na wamejiondoa wenyewe. Sio kwamba yeye wenyewe. Kaka, angalia page ya Diamond inavyoendeshwa bro. Kaka, ushindani haupo. Narudia. Tanzania hii. Sio tu Tanzania, mpaka Kenya, East Africa kwa ufupi. Hakuna mpinzani wa Diamond. Diamond ni game changer. Diamond hata huyu ambaye anajiita yeye ni mpinzani wake na anasema namba 1 ni mtu ambaye ametengenezwa na huyo Diamond.
Sure.
Bro, njia anazopita Harmonize ndo njia ambazo alipita Diamond. Na ili tukizungumza tutaonekana tunatumika. Diamond kitu ambacho kimemtoa kwenye game wakati anaanza ni mahusiano, nani ajui? Nani ajui kwamba Diamond na Wema ndio ilikuwa best couple na Diamond alikuwa anazungumza kuhusu mahusiano ya yeye na Wema kuliko hata muziki wake? Kuna mtu ajui? Kila mtu anajua kaka. The same to Harmonize alivyotoka hata Wasafi, tena bado yuko Wasafi. Unamwona alikuwa anapita kwenye njia za brother. Sio tena wengine mpaka wanawake ambao Diamond tayari alishamalizana nao.
Mambo anapita nao.
Yeye anarudi nao. Umeelewa sijui? Anakanyaga zile njia. Na ndio maana tunamtaja kama msanii namba 2 ama namba 3 kwa sababu kuna namna anaondoka na njia ambazo jamaa
Ametengeneza.
Wasanii wengi Tanzania walikuwa hawatumii bodyguard. Hivi unajua hiyo?
Sure.
Haujui kama Diamond alikuwa ameanzisha hizi issue za bodyguard nchini Tanzania na kila mmoja alikuwa anampiga mawe. Anasema we nani anakuua? Kwa kusikia hizo story. Diamond anakuja na bodyguard, watu wanamwambia wewe ushamba bwana. Wewe kwa nini unatembea na bodyguard nchi ya amani, anakuua nani? Bro, sio kila kitu kinachofanyika ni kwa sababu ya hicho ambacho wewe unakifikiria. Kuwa na bodyguard watatu wanne, kutembea na magari 7 10, it's a branding, unatengeneza brand. Na mimi ndo kitu ambacho nalia na wasanii hawa wanaopambana kufika kule juu. It's a branding. Davido kuwa na walinzi ambao wanamlinda na bunduki kabisa za moto, sio kwamba kuna mtu anamtafuta anataka kumuua.
Tunza brand zao.
Brandi zao, kuna mtu akitoka kule nje, bana huyu jamani mzito, sio rahisi kumfikia. Na huo ndio utaratibu wa kawaida unatakiwa huo unafanyika. Kwa hiyo hakuna mpinzani wa Diamond nchini Tanzania. Tulikuwa na Alikiba. Alikiba yeye mwenyewe hakuwahi kusema, lakini alitoka kwenye competition na Diamond. Kama unamfuatilia Diamond, ni mtu ambaye anapenda game ichangamke. Anapenda competition. Yupo hivyo. That's why miaka kadhaa nyuma ilikuwa unaona hata kama hakuna vuguvugu, kuna time Diamond unakuta tunamchokoza Alikiba. Alikiba naye anaweza kajaa kwenye mfumo bila hata kujua.
Unanifichia penseli alafu unanisaidia kutafuta. Unaona vitu vya namna ile. Zilikuwa issues za namna ile. Wakati Harmonize anatoka Wasafi akawa na yeye alivyoanzisha lebo yake, na ndio kitu ambacho pia ameshinda na Alikiba nadhani ameamua sasa aache. Trust me, 80% ya mashabiki wa Konde Gang wanatokea kwa Alikiba Kings Music. Si umeelewa? Kwa sababu kule kulikuwa hakuna competition. Mpaka mashabiki wa Kings, mimi nilikuwa nasoma mpaka comment kabisa. Diamond anafanya vitu, watu wanaenda Alikiba vipi baba, umepoa tena. Kuna time alikuwa atoi kabisa ngoma.
Mbona ujibu?
Mbona ujibu? Sasa ni nature ya mtu, simlaumu Alikiba, inawezekana ndo tabia yake iko hivyo. Kwa hiyo Harmonize alishinda kupata mashabiki wa Alikiba, so wakaanzisha Konde Gang. Lakini Konde Gang inavyoendeshwa, inaendeshwa kihuni, haina management iliyokuwa strong. Alikuwepo Mjerumani, yuko wapi? Alikuwepo Jembe ni Jembe, yuko wapi? Jembe ni Jembe ana akili, ni mtu ambaye amesoma. Kwa nini ametoka? Kwa nini ametoka Mjerumani? Umeona dada alikuwa anachapa kazi, yuko na Chopa. Chopa ni rafiki yangu, lakini ukweli ni kwamba huwezi kusimamiwa na rafiki yako ambao umecheza naye bado mkiwa wadogo, na pengine labda mnalingana maarifa ama umemzidi maarifa.
Na kama vile mnaendeshana kisela yani.
Of course. Itaishia tu, oya mzee, bwana nenda sehemu fulani kuna milioni 20 nikute kwenye gari yako. Imeisha umo. Lazima uwe na mtu ambaye amekuzidi maarifa kama ilivyokuwa kwa Diamond na Sallam SK. Diamond asema mimi nikitaka kupenetrate kimataifa lazima Salamu awepo hapo. Kwa sababu nini? Aliunganisha kolabo yeye na Davido. Sio, umeelewa? Anaondoka naye ndio unamuona sasa jamaa anaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo hata Harmonize ni lazima akubali kutoa pesa kuilipa management ambayo itakula pamoja kwenye safari ya mafanikio. Ukitaka kwenda mbali kaka, nenda na watu. Ukitaka kwenda haraka, nenda mwenyewe, lakini hautofika.